We all belong this country. We all belong this country, and our nation is ruled by the rule of law. Our country is not a banana country. Na kila mtu anajua chenye kinaendelea hapa Kenya kisiasa, Mr. Speaker. Mimi kuna maswali najiuliza from these two gentlemen, the so-called Gachagua and the other gentleman by the name Muturi, Mr.
Halo Morio.
Speaker. Muturi has been the Speaker of the National Assembly for over 10 years under Uhuru Kenyatta. Gachagua has been the MP for Mathira for about 5 years, Mr. Speaker. The same Muturi has been given a very big portfolio, Mr. Speaker, as the Attorney General of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. Leo hii mimi nashangaa kwamba yeye anatuambia kwamba he want to tell us the truth about what's happening at State House, Mr. Speaker.
Stand yangu sijui nitapata katika chini.
Ani leo hii Muturi anajitokeza kabisa kwa media.
Wameharibu stand yangu hii.
He can call social media wanahabari, anataka kuambia kwamba kuna uozo katika State House, Mr.
Nitengenezea
Speaker. I want to ask the people of Kenya and more so who Mr. Muturi. Ani Muturi amekula karibu miaka 3 akikula mshahara ya walipa ushuru wa Kenya akijua kwamba kuna uozo State House under William Samoei Ruto na akanyamazia kabisa mpaka leo hii wakati tumemsukuma atoke nje ya serikali ataka kutuambia ukweli kuhusu William Samoei Ruto. Is he honest enough? That is number one. Number two, amesema kwamba William Samoei Ruto alimuita akitaka kumshurutisha asign mabilioni ya pesa ingie kwa mfuko ya rais, Mr. Speaker. Na ule mtu mwenye alitumwa aenda asign at the State House Lodge alikataa, na tumemuuliza, akaulizwa na wanahabari akuja mtaje ni nani huyo. Anasema anangojea huyo mtu aretire kwanza ndio amtaje jina lake. Honestly, the people of Kenya, wewe unataka kuniambia mahali penye umekaa you are listening to Mr. Muturi na unamsikiza vizuri? Ani Mkenya yeyote yule mwenye ako kwa hii digital ya saa hii na hii generation tuko saa hii, Muturi anaweza kudanganya kwamba ati mtu alitumwa na rais aende aside na anamjua. Sasa kama anamjua na ameshatangaza, William Samoei Ruto amjui huyu mtu, na William Samoei Ruto ndiye alimtuma aambie Muturi kwamba asaini mabilioni ya pesa iende kwa mfuko yake. Therefore, huyu mtu hatafutwa kazi na William Samoei Ruto. Honestly, Muturi should stop lying to the people of Kenya. He should stop kudanganya Wakenya na tumerefuka, hataki kudanganywa hapa Kenya. Yeye amekula mshahara miaka yote na imekuwa ikiingia kwa mfuko wake. Anataka kutuambia kwamba William Samoei Ruto ni mfisadi, William Samoei Ruto ni muuaji, na yeye alikuwa mtu wa kwanza akitembea na William Samoei Ruto akimtafutia kura, akiambia kwamba tupigie William Samoei Ruto kura. Leo hii anatuambia kwamba William Samoei Ruto ni mtu mbaya. Honestly, Wakenya nataka kuwauliza kabisa, watu kama Wamunyoro, huyu Gachagua amekuwa akitembea akipigia William Samoei Ruto debe. Yeye amefrustrate Raila Amolo Odinga wakati alikuwa kwa serikali ya last time, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Yeye akisema kwamba ameweka mitego State House, Raila Odinga hawezi ingia pale State House. Leo hii anatuambia kwamba William Samoei Ruto ni mtu mbaya, ni mtu mwenye hana maendeleo, ni mtu mwenye hana agenda hii nchi. Yeye alikuwa anapigania the agenda za serikali na manifesto ya Kenya Kwanza akisema kwamba we vote for William Samoei Ruto.
Sasa wamemaliza wamekuja
Is he honest enough to what he's telling us? Tata tumwambie ukweli na ukweli tupu tukiwa mahali hapa.
Hawa watu ni too much.
Hawezi kudanganya Wakenya na mahali pa kudanganya Wakenya iliisha kitambo. Sisi tunajua che kinaendelea. Time ikifika, we are going to have a scorecard for William Samoei Ruto. Kama William Samoei Ruto atakuwa amefanya kazi yake, we are going to vote in him again for the next 5 years. Kama William Samoei Ruto atakuwa anafanya kazi yake, tutamwambia, My brother, can you go home and do farming?" And William Samoei Ruto is very much ready for that. Sio kuja kudanganywa na watu wako hapa wakitafuta umaarufu ya Wakenya na kudanganya Wakenya. Kwa hivyo nataka kuambia Wamunyoro aache kudanganya Wakenya na propaganda za uongo. We are tired of propaganda zake. And I want to tell my party leader William Samoei Ruto, can you stop wasting time kusikiza mtu kama huyu? Can you focus to your agenda for the people of Kenya who elected you?
We never elected Gachagua. We elected you as the president of the Republic of Kenya to lead us for the next 10 years. For the next 10 years, and I mean 10 years, not 5 years. Kwa hivyo Gachagua mpatie nafasi yake akae kando, yeye ati ana uongozi wote hapa Kenya. Why you listening to him? Why you listening to people like Muturi? Muturi hana chochote hapa Kenya. Kwa hivyo wacha apige maneno yake and they have all the right. Wacha watembee mahali popote panataka kutembea and let them do what they want to do. Nobody can vote for them. Nobody can listen to them. Wakenya saizi wamerevuka, wanajua who is telling them the truth and who is lying to them. Kwa hivyo wanataka kuambia wakina Wamunyoro and the Muturi kwamba they come very clear, watafute kura vizuri Mount Kenya polepole na wache kutumia jina la serikali kwa kuchafua jina, and yet mali ambao wako nayo ni mali ya Wakenya. Juzi ameambiwa kwamba walinzi wake wametolewa. Amekuwa mtu wa kwanza kulia kwamba anasema, and still referring to the Constitution of Kenya, anasema kwamba he has been the speaker of the National Assembly for 10 years. He has the right to be secured. Very fine, Muturi umesema hivyo. Umekuwa speaker wa National Assembly for 10 years, sikatai. Kwa hivyo do you have the right to criticize the government you have been serving and the same government to give you the security? Can you stop lying to the people of Kenya na uambie wa Kenya ukweli, wacha kuwapatia propaganda ambazo hazina maana. Thank you.
Leta hiyo, leta hiyo.
Acha niende ninunue kitu hapa nirudi.